Yeah.
Sawa bana, leo mechi za ligi kuu zilikuwa mbili za NBC Premier League. Azam FC dhidi ya JKT Tanzania, mnyama Simba Sport Club pia dhidi ya Namungo Football Club ameondoka na alama 3. Kwanza tuanze kwenye draw ya leo ya Azam FC. Vipi kwanza, umeonaje? Shida nini? Maana baada ya jana Yanga kudraw, maana yalikuwa ni mengi.
Unajua Azam FC na leo kasare dhidi ya kocha mkubwa Ibenge. Azam kapata sare. Unajua watu wa mpira si tunaelewa kwamba huwezi kuwa team giant duniani ukakosa sare au kufungwa. Haya leo tena Ibenge aondoke.
Ah bwana.
Haiwezekani Ibenge mwenye profile kubwa kama Ibenge asare na JKT. Tena amesare kwenye kiwanja ambacho kimepoa cha baridi, pichi imenyoka. Ibenge hatumtaki. Ibenge hatumtaki. Naye aondoke kwa sababu mpira wa Tanzania, kocha ukisare wewe sio kocha, unapaswa kufukuzwa. Yanga alisare kocha wao. Sijui unanielewa? Roman Folz tena kasare bila hajaruhusu hata goli. Mashabiki wakaimba kocha aondoke. Na mimi ndo nawauliza tena, haya Azam naye kasare.
Unadhani labda watu wengi hawajui mpira au wanadhania timu zinataka kushinda kila siku?
Yaani shida, kila mmoja anataka kuwa mchome mapovu, kila mmoja anataka trending, kila mmoja anataka apostiwe aonekane bila kujua njia sahihi za kupita. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wanataka trending za kijinga, yani bila kujua njia za kupita. Wanadhani eti sisi umaarufu wetu umekuja kwa kukosoa. Sisi umaarufu wetu umekuja kwa kujenga timu.
Na wachambuzi ambao wanasema kwamba jana na wenyewe sasa leo itakuwaje?
Sasa wale wachambuzi mimi majibu yao ninayo. JKT kiwanja chao ni kigumu na JKT ni bora kuliko Mbeya City.
Ndio watasema hivyo.
Sasa kumbe wachambuzi wa Bongo na wajua vizuri. Tena Azam imesheheni na hadi X Factor pale. Feisal Salum Feitoto ameshindwa kupata alama 3 kwa JKT. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga wanaotamani kocha aondoke. Hii sio mwisho. Matokeo yataweza kaendelea sare na kufungwa, ila end of the day Yanga bingwa. Tulieni.
Sawa bana. Simba Sport Club mnyama anapata alama 3 dhidi ya Namungo. Game ngumu sana ya leo.
Mbuzi wa Bwana Heri kala majani ya Bwana Heri kwenye shamba la Bwana Heri.
Una maana gani?
Kesi itaenda kwa nani? Kwa Bwana Heri. Kocha wa Namungo ni Juma Mgunda. Sio, unaelewa? Kocha wa Simba ni Matola. Seleman Matola. Matola kipindi Mgunda yuko Simba, Matola kuwa msaidizi wa Mgunda. Beki wa Namungo Hussein Kazi alikuwa mchezaji wa Simba. Beki wa Simba Anthony Mligo alikuwa mchezaji wa Namungo. Mambo ya familia.
Ah bwana.
Yale matokeo yamekaa mezani. Simba plus ufamilia plus refa pale kati kasimamia mechi, kuna nini tena?
Kwa hiyo unataka
Goli la kwanza kalamuka la bwana anachagua engo free, habugudhiwi. Pale mwanzoni Mgunda aliifunga ile mechi. Sio, unanielewa kitaalam sasa. Alitia wanaita low block. Akara kabia chini kwenye zoni yake. Anawaacha Simba wamiliki mpira, anakabia kwenye zoni yake. Mpira ukawa mgumu. Mpira ulivyokuwa mgumu, Mgunda kwa mahaba yake akaona sasa ya nini? Simba asipate matokeo, akafungua. Akaifungua mechi. Akaambia Namungo pishaneni nao. Hapo ndo magoli yalipoanza kupatikana. Lakini kama Mgunda angebaki kwenye nidhamu yake ile ile, brother, hata on target Simba tusingepata, kwa sababu hatuna X factor, hatuna mchezaji mwenye uwezo wa kuifungua Na ni ile safu ya ulinzi ya Namungo. Umeelewa? Namungo kwa ametulia vizuri, lakini Juma Mgunda akaangalia ile mechi, iwe si kocha mkubwa na si kocha wa zamani wa Simba. Ile ni expert kocha wa Simba, yani ikitokea emergency waga tunamtumia. Naona msimu huu mambo alikuwa mengi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo akaona aifungue mechi, Simba apate magoli. Yani kuna eda moja alipiga nani Mukwala, ikaenda ikagonga nguzo, Mgunda akasema wow. Wow. Haki ya Mungu, vistungi story. Waliona mpira wameona hilo tukio. Yaani Mukwala alipiga eda ikaenda kakula nguzo, Juma Mgunda akasema wow. Wow. Yaani anasema what the player. Yaani anajisikia raha timu yake kufungwa, ameenjoy nadhani.
Sawa.